Dr. Deo, mi naona nikupe taratibu zote za hapa ili kesho uingie kazini.
Haina shaka.
Kama unavyoona mazingira yetu na kituo chetu bado ni kipya, tunahitaji ukarimu kwa wateja, nidhamu na kingine kuripoti kazini, unatakiwa uende na muda. Sio unatakiwa uingie kazini saa 8 unaingia saa 8:30, tutashindwana. Kwenye kazi sitaki masiara, utani kwenye kazi. Kingine, kauli nzuri kwa wateja.
Ondoa shaka katika hilo. Mimi nitafanya kazi kwa weledi, nitatumia taaluma yangu ipasavyo kama inavyoniongoza kufanya. Kwa mimi nikuondoe hofu, nitakuwa customer nzuri tu.
Sitarajii kusikia chochote kibaya kwako. Wewe ni mtu mzima na unajitambua.
Usijali Dr. Maimuna, ondoa shaka. Basi mimi nitaripoti kesho.
Haya, sawa.
Haya. Nani umesema?
Mimi Maimuna,
Nani umesema Maimuna? Okay. Unajisikiaje?
najisikia vibaya dokta. Yaani nimeamka asubuhi nimetapika sana, kichwa kinauma pia, tumbo linauma, mwili wangu hauko sawa.
Ulikula nini jana?
Nimekula tu wali.
Wali. Mwili labda hivi unasikia kama kuna unauma,
Ah, mwili unauma.
chemka hivi. Kuna dawa yoyote umeitumia?
Hapana, sijatumia dawa yoyote.
Hujatumia dawa yoyote. Oh, sawa Maimuna, sasa utaenda hapo maabara, unavyoingia tu hivi mkono wako wa kulia utapimwa mkojo, halafu utapimwa mkojo pamoja na malaria pia atacheki. Lakini pia atacheki na typhoid yani. Sawa.
Sawa.
Halafu utarudi
Sawa.
atakupima mwili joto vipi? Sikii kama kuna joto joto, kuna joto joto.
Nasikia.
Pole sana, utakaa vizuri.
Asante. Haya.
Maimuna, unaendeleaje sasa hivi?
Sijambo, naendelea vizuri tu.
Okay. Mimi pia naona hali yako sasa hivi uko vizuri. Leo tutakuruhusu, Dr. Deo atakuletea faili lako, atakupa maelekezo, ila jitahidi sana kunywa maji mengi.
Sawa.
Pumzika pia kwa wakati.
Sawa, nashukuru.
Uwe pole.
Asante.
Malizia drip ili